Kutana na hawa marafiki watatu, Somkele, Chinelo pamoja na Laura. Somkele ameolewa hivi karibuni na mwanaume tajiri mwenye pesa nyingi sana. Amekuja kuwatembelea marafiki zake, amekuja kujigamba, kuwaringishia marafiki zake kwamba yeye ana bahati sana, ameokota dodo chini ya mpera. Wakati anajisifia sana, akawaambia marafiki zake kwamba ameenda honeymoon, ameenda Dubai, Paris pamoja na Canada, ametembelea nchi 8. Wakati anaongea hivyo, rafiki yake Chinelo akamwambia Somkele kwamba wewe ni muongo muongo tu, unawezaje kwenda honeymoon nchi 8? Somkele akamwambia Chinelo kwamba unadhani ni kila mtu ni kama wewe, hauna nyota, umekaa kama msukule, huwezi pata mwanaume mwenye pesa, kwa hiyo unahisi kila mtu ni muongo. Somkele ana tabia ya uongo uongo. Alafu pia Somkele ni mtu ambaye anadharau marafiki zake. Baada tu ya kupata mwanaume mwenye pesa, basi akaanza kuwadharau marafiki zake. Anawaambia kwamba yani nyie mmekaa kwenye hiki kisaruni, hamtoki nje, hamvai mkapendeza mkapata wanaume wa maana. Sasa sikiliza, njoeni mje muone gari ambalo mume wangu ameninunulia. Si mnasema mimi ni muongo? Basi wakatoka nje, Somkele akawaonyesha marafiki zake gari ambalo mume wake amemnunulia. Basi marafiki zake wakawa wanashangaa tu, wakamwambia rafiki yao kwamba ama kweli Somkele umeshatoboa rafiki yetu. Na marafiki zake wakaenda kula lunch. Sasa wamefika sehemu ya kula chakula, Somkele akaanza kuongea maneno haya: mbona sehemu ni chafu chafu, inanukanuka, yani mtu wa hadhi yangu sifai kabisa kukaa sehemu kama hii. Rafiki zake wakaanza kumwambia Somkele kwamba hii sehemu umekula kwa muda mrefu sasa, unawezaje kusema kwamba hii sehemu ni chafu? Somkele akawa anajifanya hataki kula chakula. Marafiki zake wakawa wamemwacha tu. Somkele akapatwa na njaa, akachukua chakula akaanza kula huku akiwa ananata. Akawa anawaambia marafiki zake, umeona hivi ndivyo watu matajiri wanavyokula. Basi Somkele ndiyo maisha yake hayo sasa hivi. Baada tu ya kupata mwanaume mwenye pesa, basi anaanza tu kujigamba kwa marafiki zake. Somkele akiwa anakula chakula akapokea simu kutoka kwa mume wake, akaenda pembeni kuongea na mume wake. Mume wake akawa anamfokea, anamuuliza uko wapi? Somkele akamjibu mume wake kwamba niko na marafiki zangu, tuko tunapiga story. Mume wake akamwambia fanya haraka sana na urudi nyumbani. Somkele akarudi kukaa na marafiki zake, akawaambia kwamba mume wangu kaniambia nirudi nyumbani haraka sana, amenimisi. Chinelo akamwambia Somkele kwamba unatakiwa ulipe bili ya chakula, wewe si ndio bosi bana. Somkele akamwambia Chinelo kwamba yani wewe una roho za kimasikini zinakuandama, yani sijui upoje. Wakati anaongea hivyo, Chinelo akakasirika sana. Hii sio mara ya kwanza Somkele kumwambia maneno mabaya Chinelo. Hivyo Chinelo anaumizwa sana na kauli za Somkele. Somkele akazuga akamwambia Chinelo kwamba nilikuwa nakutania, nitalipia bili kila kitu. Kele akaondoka akimwacha Chinelo akiwa anampiga jicho sana rafiki yake Somkele. Anachukizwa sana na tabia na kauli pia za Somkele kuwadharau marafiki zake. Amerudi nyumbani na akamkuta mume wake yuko anamsubiria. Akamsalimia mume wake na akamuuliza, mbona umerudi mapema kutoka kwenye safari? Hukuniambia kwamba utarudi leo. Basi mume wake akamwambia aje aketi chini wazungumze. Somkele akaketi chini akaanza kuongea na mume wake. Mume wake akaanza kumwambia Somkele kwamba naona nasafiri, wewe unaondoka zako, unavaa nguo ambazo unazipendelea wewe mwenyewe. Sasa huyu jamaa ni mzee wa masharti sana. Alafu huyu jamaa anafahamika kwa jina la Steve. Steve ni mume mwenye gubu sana, ana gubu kweli kweli, ana masharti, alafu pia ni mnyanyasaji wa wanawake. Yeye wanawake kwake ni kama bidhaa. Na huyu Somkele ni mke wake wa pili. Mke wake wa kwanza alimuoa na kumwacha. Somkele alikuwa mchepuko, sasa hivi Somkele amekuwa mke ndani ya nyumba. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa Steve ni mzee ambaye kuoa kwake sio shida zake kabisa. Yani ya pesa alionayo bwana Steve ni kubwa sana. Anaweza kumchukua mwanamke yoyote yule kwa gharama yoyote ile na kumfanya mke wake, yeye kuacha mke na kwenda kuoa mwanamke mwingine.
Mwingine kwake yani kitu kirahisi sana. Sasa huyu jamaa ana masharti mengi sana. Akaanza kumwambia mke wake kwamba asimuite baby, awe anamuita dear au amuite jina lake Steve. Wakati anamwambia hivyo, Somkele akamwambia mume wake, sawa, nimekuelewa, wacha mimi niende nikaandae chakula. Wakati anainuka, Steve akamwambia Somkele kwamba sitaki tena nikuone katika hiyo gauni. Somkele akainuka kuelekea chumbani. Somkele anamuogopa sana mume wake, lakini akiwa na marafiki zake ni mwendo wa kujisifia tu, ni mwendo wa kusema kwamba nimeolewa na mwanaume mwenye pesa, tajiri, basi mimi ni tajiri pia. Lakini maisha anayoyaishi huyu mwanamke ni maisha ya kitumwa sana. Ile akavua nguo ambazo mume wake hataki avae. Ana begi lake kabisa special ambalo ameandika don't wear. Hilo begi ni zinakaa nguo ambazo haruhusiwi na mume wake kuvaa. Mume wake anapendelea mke wake avae madera, pia afunike kichwa. Alipomaliza akaelekea jikoni kwenda kupika chakula. Wakati anapika chakula akapokea simu kutoka kwa rafiki yake Laura. Laura anamuuliza kwa nini hakulipia bili ya chakula, na Somkele akamwambia Laura kwamba nilisahau shoga yangu, si unajua tena mimi cash madam, nakosaje pesa, nilisahau tu, basi fanya utaratibu wa kulipia, alafu tukionana mimi nitakulipa pesa yako. Ile alivyokata simu tunarudishwa nyuma sasa, wakati Somkele akiwa anaika password kwenye kadi yake hiyo kwenye mashine, sasa ikawa inagoma, inasema kwamba password imebadilishwa. Kwa hiyo alishindwa kulipa bili, akaamua aondoke. Somkele akiwa anamhudumia mume wake. Mume wake ni kama Mungu mtu, yeye anapenda kuabudiwa, anapenda kuhudumiwa huku mtu akiwa amempigia magoti. Ile akiwa anamhudumia mume wake. Sasa mume wake Steve huyu akamwambia Somkele kwamba piga magoti, piga magoti, mimi ni kama Mungu wako, unatakiwa uniheshimu. Sasa dharau ya pesa hizi zinamfanya Steve awe na dharau sana kwa watu, anajiona yeye kama Mungu mtu. Wakati Steve akiwa anakula chakula, Somkele akamwambia mume wake kwamba mbona leo wakati nilipokuwa nataka nifanye malipo nimetoa kadi ya benki ambayo ulinikabidhi wewe mwenyewe, nilikuwa nataka nifanye malipo lakini yakagoma, inasema kwamba password imebadilishwa. Kwa nini umebadilisha password? Ndio Steve akamwambia mke wake kwamba yani mpaka sasa hivi huelewi chochote. Sasa hivi wewe ni mke, mke kazi yako ni kunisaidia mimi kusevu pesa na wala si kutumia pesa zangu. Ulivyokuwa mchepuko wangu ulikuwa unatumia pesa zangu na unaenjoy pesa zangu kwa sababu nilikuwa bado sijakumiliki. Sasa hivi nimeshakumiliki na upo ndani ya nyumba. Sasa mimi nianze kukupa pesa kwa kazi gani na kati tayari wewe ni wa kwangu? Wewe ni mke, kwa hiyo kazi yako ni kunihudumia, kunipikia chakula, mambo mengine hayo ya kutumia pesa zangu achana nazo kabisa. Aya, toka toka toka, toa vyombo hivi haraka, sitaki watu wavivu katika nyumba yangu. Somkele akainuka akiwa na maumivu sana na kwenda jikoni huku akiwa analia. Sasa kaolewa na mwanaume huyu kwa kazi gani? Mwanaume kweli ni tajiri, lakini ana kauli mbaya, alafu pia ana madharau. Sasa kwenye sekta ya 6 kwa 6, Somkele na mume wake ni mtihani kwa kweli. Kati ya Somkele na mume wake, yani huyo mwanaume ameweka masharti hadi sehemu ya mambo ya 6 kwa 6. Yeye mwanamke huyo Somkele kazi yake ni kulala, na mume wake kazi yake ni kumlalia, na mume kazi yake yeye ni kusukuma tu, na Somkele yeye kazi yake ni kukaa kama sanamu, haruhusiwi kufanya chochote. Basi ndo hivyo ndoa yao na sekta kwenye mambo ya 6 kwa 6 ni apeche alolo. Somkele akiwa na mume wake wanazungumza, Steve akatoa simu na kumuonyesha Somkele, akamwambia unaona picha zako hizi za Instagram, yani mke wa mtu, tazama na hii picha nyingine, yani uko umejibinua kwenye mitandao ya kijamii. Mara ngapi nimekwambia kwamba mimi sitaki Wewe uwe katika mitandao ya kijamii? Wewe tayari ushakuwa mke wa mtu, unapiga picha huko unamuonyeshea nani? Huyu mzee yuko na masharti mengi rukuki. Akamwambia Somkele, kwa nini hunisikiliza? Nilikwambia futa mtandao wa Instagram, lakini wewe ukajiona mjanja ukaenda kubadilisha jina. Ulihisi kwamba sitakuona eh? Unabadilisha jina la Instagram. Instagram bado unayo, umebadilisha tu jina, unajiona mjanja eh? Somkele akamwambia mume wake kwamba hapana, hiyo posti na hizo picha ni picha za zamani, nilisahau tu kufuta, lakini nitafuta hizo picha. Steve akamwambia mke wake, nipatie hiyo simu. Akachukua hiyo simu na akaivunja. Akamwambia kabisa Somkele, siku nyingine hutajaribu tena kunikasirisha. Mimi ni mwanaume mwenye msimamo wangu, wenye maneno, nikisema kitu basi naomba utekeleze. Akaondoka akimwacha Somkele akiwa ameshangaa tu. Somkele mume wake akienda kazini, basi Somkele hupata mwanya wa kwenda kutembelea marafiki zake. Somkele hajishughulishi na biashara yoyote ile wala kufanya kazi, mume wake amemkataza kabisa. Kwa hiyo yuko anapiga stori na marafiki zake. Chinelo akamuuliza Somkele, mbona nimekutumia meseji Instagram na hujanijibu kabisa? Somkele akamwambia Chinelo kwamba sasa hivi nataka nikae mbali kwenye mitandao ya kijamii. Unajua kabisa mimi ni mke wa mwanaume tajiri sana hapa Nigeria. Kwa hiyo natakiwa ni focus kwenye mambo ya maendeleo, wasiruhusiwe mimi kukaa kwenye mitandao. Hayo ni mambo ya watu single single kama nyie msiokuwa na mabwana, mnaenda kutafuta huko mitandaoni, ila mimi sasa hivi nafikiria mambo makubwa. Najua wewe Chinelo, hususa wewe Chinelo, mshamba mshamba, nyota imefifia, huna maana, umekaa kama msukule, huwezi kunielewa kabisa. Sasa Somkele, tabia ya kumdharau Chinelo sio mara ya kwanza, hii ni mara nyingi sana anafanya haya. Chinelo baada ya kusikia Somkele anamsema maneno kama msukule, mambo mabaya mabaya, Chinelo akaondoka kwa hasira. Steve akiwa amelala akasikia hodi, hodi ikawa inagongwa na Somkele, akamwambia aingie ndani. Somkele akaingia katika chumba cha Steve. Sasa wawili hawa wanaishi katika maisha ya masharti sana. Steve ameanzisha mwenyewe, ndio maisha yake hayo. Amemwambia Somkele asiingie katika chumba chake bila kupiga hodi. Ina maana wawili hawa wanalala vyumba tofauti, na wawili hawa ni mke na mume. Somkele ameingia katika chumba cha Steve na wawili hawa kufanya mapenzi. Baada ya kumaliza kufanya mapenzi, tunamuona sasa Somkele akiwa amejiachia kitandani. Steve ametoka bafuni na akamwambia Somkele, mbona bado huko hapa? Ulitakiwa uondoke na uende katika chumba chako. Lakini Somkele akamwambia mume wake kwamba anajisikia kulala kwara katika chumba hiki leo. Steve akamwambia Somkele, ondoka, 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 huruhusiwi kulala katika chumba hiki, naomba uende katika chumba chako haraka sana. Akachukua gauni la Somkele na kumrushia kabisa, akamwambia toka, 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 nenda chumbani kwako. Ili hana la kufanya, ikabidi tu aondoke katika hiko chumba kuelekea katika chumba chake. Mume wake hamchukulii Somkele kama mke, anamchukulia Somkele kama chombo cha starehe. Siku moja Somkele, Laura na Chinelo wakati wako saluni, kuna mama akawa amekuja amebebelea mkojo na kumwagia Chinelo na akamwambia kabisa kae mbali na mume wake. Chinelo akawa amekasirika sana, na baada ya kumwagiwa mkojo na huyo mama, basi akawa analalamika tu. Wakati akiwa analalamika, Somkele akamwambia Chinelo, kama kawaida yake anapenda sana kumdharau na kumsema sana Chinelo, akamwambia wewe Chinelo ni mpuuzi kweli, huko unahangaika na wame za watu, kwa nini usiende huko ukatafuta mwanaume wako wa peke yako? Mambo gani ya ajabu ambayo unayafanya? Akamwambia Somkele kwamba wewe ndo wakunishauri mimi nikae mbali na wanaume za watu. Wewe huyo mume wako Steve, si wewe ulikuwaga mchepuko wewe, ukamwondoa mke wa Steve ukaingia ndani ya nyumba, alafu wewe sasa hivi ndo unaniambia mimi niache kutembea na wanaume za watu. Hivi wewe unajionaje? Unajiona wewe ni bora sana kuliko sisi? Kila siku unakuja hapa kazi yako ni kutudharau tu, kila siku mume wangu, mume wangu, mume wangu, na kati wewe mwenyewe pia ulikuwa ni mwizi wa wanaume za watu. Somkele akamwambia Chinelo kwamba subiri nakwambia, yani Mimi ni bora zaidi yako. Hivi kabisa unajifananisha wewe na mimi, wewe takataka, mimi nina nyota nzuri sana, ndio maana nikapata mume, hata kama lilikuwa mchepuko, ndio hivyo, nimeshaolewa tena, nimeolewa na mwanaume tajiri. Basi Somkele akawa ameongea maneno mengi sana hiyo siku. Chinelo akawa ameondoka akiwa na hasira. Chinelo akaenda kukutana na mume wa Somkele, akawa amejitambulisha kabisa, akamwambia Steve kwamba umenisahau, mimi ni rafiki yake na Somkele Chinelo. Wawili hao wakawa wamekutana na kula chakula pamoja. Sasa Chinelo ameingiwa na roho ya kisasi baada ya rafiki yake Somkele kila siku akija yeye ni kumdhihaki tu na kumdharau na kumwambia mambo mabaya mabaya kwamba yeye si kitu, hawezi pata mwanaume mwenye pesa. Sasa Chinelo anataka kumuonyesha rafiki yake kwamba anaweza pata mwanaume mwenye pesa, tena hataki kwenda kuhangaika kwa wanaume wengine huko kutafuta mwanaume tajiri, na kati mwanaume wa rafiki yake tajiri yupo hapo. Kwa hiyo Chinelo kaamua kuchukua mwanaume wa rafiki yake, hivyo akampeleka Chinelo mpaka kwenye sehemu yake ya biashara, saluni hapo. Alipofika hapo, Laura akawa ameona kila kitu ambacho kinaendelea. Laura akamwambia Chinelo, ninachoona ni sahihi kweli, wewe unatembea na mwanaume wa rafiki yetu, kwani unafanya hivyo? Wakati anamuuliza hivyo, Chinelo akamwambia Laura kwamba ninataka nimfundishe adabu huyu mpuuzi. Kile kila siku akija hapa, mume wangu, mume wangu, mume wangu ni tajiri, mume wangu ndo kila kitu, anajiona yeye ndo ukapata, yani sisi ndio tumekuwa takataka, alafu bora hata yako wewe. Kila siku akija hapa lazima hanidharau mimi na aniambie maneno mabaya mabaya. Sasa subiri nimuonyeshe mchezo. Yes, anajiona mjanja. Hata hivyo nitakuwa nimefanya tu fair, kwani yeye mwenyewe alikuwa mume wake yule, si alimuiba tu kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo na mimi nitamfanyia hivyo hivyo, nakwambia hii dunia ni tit for tat. Akamwambia Chinelo kwamba sio sawa. Somkele ndivyo alivyo, huwa anaongeaga maneno ya kukera kweli, hata mimi pia huwa ananidharau. Basi huyo ni wewe, wewe ni Laura na mimi ni Chinelo. Mimi siwezi nikaruhusu mtu aje aninyanyase, aniambie maneno ya dharau, nimwache tu hivi hivi. Nitamfundisha adabu huyo Somkele. Upande wa pili kwa Steve na mke wake Somkele. Steve ameshindwa kubalansi kati ya mchepuko na mke, basi mambo ni vurugu vurugu tu. Amezimia sana kule kwa upande wa mchepuko kiasi kwamba anasahau kuhusu mke wake, amemnunia mke wake, hamuongeleshi kabisa. Ile ameenda kwenye chumba cha mume wake, mume wake amefunga mlango, anapiga hodi, mume wake hafungui. Siku nyingine tena mume wake amemnunia tu. Sasa leo Somkele ikabidi avunje ukimya, akamuuliza mume wake, kwa nini umeninunia? Nimekufanyia nini mpaka umeninunia? Basi mume wake hakumjibu chochote, akaondoka zake, huku penzi limekolea nazi kweli kweli kati ya Steve na mchepuko wake mpya ambaye ni Chinelo, rafiki yake na Somkele. Wako wanakula bata tu, wako wanakiwasha mpaka kwenye magari. Kile yuko jikoni anapokea simu. Hii simu ni ya nani? Hii simu ni ya mke wa zamani wa Steve. Tukumbuke kwamba Somkele alikuwa mchepuko. Ehe, Somkele akapambana kweli kweli mpaka kumwondoa mke wa kwanza wa Steve na yeye kuingia ndani ya nyumba. Mke wa kwanza Steve anamwambia Somkele kwamba ulijiona mjanja sana kuniondoa mimi katika nyumba ya mume wangu. Sasa nikwambie kitu, malipo ni hapa hapa duniani. Jinsi ulivyopambana kuniondoa mimi katika nyumba ya mume wangu, na wewe unaenda kuondolewa hivyo hivyo. Mume wako wa sasa hivi, huyo mume wako kashapata mbadala wako. Ehe, na hivi karibuni utaenda kuondolewa kwenye hiyo nyumba kama ulivyoniondoa mimi. Unasikia, nilikuambia kabisa kwamba huyo mwanaume ni mbwa, huyo mwanaume ni mnyanyasaji. Ukahisi kwamba mimi kipindi nimeolewa na huyo mume wako Kwamba mimi nilikuwa na faidi sana, nilikuomba sana uniachie mume wangu kwa ajili ya watoto wangu, lakini wewe ukang'ang'ania. Sasa unafaidi nini katika hiyo ndoa? Sasa nikwambie tu, kaa tayari na wewe kuondolewa kwenye hiyo nyumba kama ulivyoniondoa, na malipo ni hapa hapa duniani bana. Unajua nani anaenda kukuondoa? Ni rafiki yako kipenzi kabisa ambaye ni Chinelo. Wakati huyo mwanamke anaongea hivyo, Somkele akamwambia huyo mwanamke kwamba acha uongo, najua una chuki na mimi kwa sababu mimi nimekuondoa katika nyumba hii, kwa hiyo ndo unaanza kuongeaongea uongo. Lakini huyo mwanamke akamwambia kama ni uongo fanya uchunguzi wako, lakini kaa tayari kuondoka katika hiyo nyumba. Somkele akabaki akiwa na mawazo. Ile akaenda kuonana na rafiki yake Laura, akambana sana amwambie ukweli. Laura akaropoka kila kitu, akamwambia rafiki yake kwamba ni kweli Chinelo yuko katika mahusiano na mume wako. Basi Somkele akakasirika sana na akamwambia Laura kwamba ninaenda kuongea na huyo Chinelo, anawezaje kunifanyia hivi alafu eti anajiita ni rafiki yangu. Somkele akaenda kumfuata Chinelo, wakaanza kugombana, yani vuta ni kuvute, ugomvi kweli kweli. Laura akaja kuwagombelezea. Somkele akaamua aondoke tu, huku akimwacha Chinelo akiwa anamzomea Somkele hilo. Basi kama ni mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, basi usisite rafiki yangu mzuri kubonyeza alama ya subscribe. Pia dondosha komenti yako hapo, like na kushare pia. Nashukuru sana kama umebonyeza alama ya subscribe, na karibu katika familia ya Sima Swahili Movies. Na kupenda sana, asante sana rafiki yangu mzuri, tuendelee. Somkele yuko anakunywa pombe tu, amepagawa kweli kweli. Mwanaume si mwanaume, mwanaume ni gubegube. Mwanaume sasa hivi kashapata mwanamke mwingine, sasa hivi yeye hana thamani tena. Mume wake anampigia simu, lakini Somkele hakupatikana siku hiyo na hakurudi nyumbani. Kesho yake asubuhi Somkele akafunga safari na kurudi nyumbani kwake, akakutana na mume wake Steve. Steve akamuuliza, ulikuwa wapi? Mbona jana haukurudi nyumbani? Ndio Somkele kuanza kupiga magoti na kumuomba msamaha mume wake ili asimpige. Lakini Steve akampiga Somkele bao na akamwambia kabisa, mimi nataka uniambie wewe umetoka wapi, alafu huniambii chochote. Somkele akainuka na akamwambia mume wake kwamba mke wako alikuwa sahihi, alisema kwamba wewe ni mbwa na wewe ni mnyanyasaji wa wanawake. Kwa kweli sasa hivi ninaona ukweli wote ambao mke wako aliniambia. Alivyomtaja tu mke wake wa zamani Steve, Steve akakasirika sana na akampiga tena bao Somkele, akamwambia usije ukajaribu kunitajia huyo mwanamke katika maisha yangu. Wakati anaongea hivyo, Chinelo akamwambia Steve kwamba unadhani mimi sijui kwamba uko katika mahusiano na rafiki yangu Chinelo? Steve akamwambia Somkele kwamba aha, kumbe ni kuhusu Chinelo. Chinelo ana kila kitu ambacho wewe hauna. Somkele akawa tu analalamika, anamwambia Steve kwamba wewe ni mwanaume mbaya sana, najuta kwa nini niliolewa na wewe. Ningelijua ningemwacha tu mke wako aendelee na wewe katika maisha yake. Tazama sasa hivi jinsi ninavyonyanyasika. Ndiyo Steve akamchukua Somkele na kuendelea kumpiga. Leo ameamua kwenda kusema ukweli kwa rafiki yake Laura, namna ambavyo Steve anamnyanyasa, anampiga sana. Akamwambia rafiki yake kwamba Steve alianza kumpiga toka wakiwa honeymoon, pindi alipoona mwanaume amekuja kumsalimia tu, basi Steve akakasirika sana. Wakiwa honeymoon alimpiga na akalazwa kabisa hospitalini. Laura yuko anashangaa sana, anamwambia Somkele kwamba mbona unamsifiaga sana mume wako na unasema kwamba mume wako ni mwanaume bora sana katika maisha yako. Somkele akamwambia Laura kwamba ni kweli huyu mwanaume ni mjanja sana, ukiwa katika mahusiano na yeye atakupenda sana, atakufanyia shopping, atakupikia chakula, atakupetipeti, atakupa pesa yoyote ambayo wewe unaitaka. Lakini huyu mwanaume Pindi ukifunga naye ndoa ukaishi naye ndani ya nyumba, ndio utakapoona rangi zake za siri. Huyu mwanaume ni mnyanyasaji kupita maelezo, ana masharti ya ajabu ajabu, hatulali katika chumba kimoja, moja ya masharti yake hayo. Pia hasiruhusiwi kumuita bebi, majina yoyote ya davidavi siruhusiwi. Huyu mwanaume ana masharti mengi mengi ya ajabu, huwezi amini, ninamuogopa mume wangu kupita maelezo. Hata sijui kwamba haya ni malipo yangu ya mimi kumuiba mume wa mtu au ni kitu gani, sielewi kabisa. Wakati anaongea hivyo, Laura akamwambia Somkele, kwa nini usimwache huyo mwanaume kama ni mnyanyasaji kiasi hicho? Sasa namwacha anaenda wapi rafiki yangu Laura? Mimi sina familia, sina wazazi, naenda wapi? Naona kama huyu mwanaume ananisaidia tu. Hata hivyo, Laura akamwambia Somkele kwamba hapana, huwezi kuendelea kuishi na mwanaume mnyanyasaji. Huyu mwanaume atakuja kukuua siku moja. Hebu fanya maamuzi, usiogope kuanza upya. Unakumbuka mimi nilipoanzisha hii saluni nilikuwa na ujuzi wowote? Hapana. Sasa nilianza upya, nilianza moja, nikajifunza taratibu taratibu mpaka sasa hivi najua kusuka, najua kuseti, najua kila kitu kuhusu saluni. Kwa hiyo na wewe unaweza kuanza upya rafiki yangu, usiendelee kukaa na mwanaume mnyanyasaji. Maneno haya yakamwingia sana Somkele siku hiyo. Kele akafanya maamuzi ya kubeba mizigo yake na kuondoka katika nyumba ya mwanaume wake huyo Steve, mume wake. Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Wakati amebebelea mizigo yake bwana Steve yuko anamsubiria bana, na yeye ndiye ambaye alimwashia taa kabisa katika giza nene katika hiyo nyumba. Akamwambia kabisa, unaniache, unataka uniache kama vile ambavyo mke wangu wa kwanza alivyoniacha. Hamna shida, kuondoka wewe ondoka tu, lakini bana we usiondoke na vitu ambavyo nimekununulia, kuanzia kichwa chako mpaka chini, hilo wigi, haya makopekope yako, hilo gauni, kila kitu ambacho nimekununulia, hadi chupi yako uache. Haiwezekani utumie pesa zangu uje katika maisha yangu alafu utake kuondoka na vitu vyangu, haingii akilini kabisa. Naomba uache vitu ambavyo nimekununulia. Umeona huu mkanda, nitakuchapa, nitakuumiza ukiondoka na hivi vitu ambavyo nimekununulia. Akamfurumusha Somkele kuelekea chumbani na kurejesha vitu ambavyo Steve amemnunulia. Akawa amevua wigi, kila kitu ambacho Steve amemnunulia. Steve akamchukua na kumfukuza katika nyumba yake. Somkele akarudi kwa rafiki yake Laura na Laura akawa amempokea bila shida yoyote. Baada ya miezi 5, Somkele pamoja na Laura wako wanafanya kazi pamoja kwenye saluni. Chinelo alishaga ondoka pindi alipopata mwanaume huyo Steve, basi akakimbia kabisa saluni. Kele akawa ametoka kwenda kufata mzigo tu ya Somkele kutoka, Chinelo akawa amekuja. Laura akamwambia Chinelo kwamba naona umepotea kwa muda mrefu, kilichokuleta hapa ni nini shosti? Basi ndio Chinelo kumwambia Laura kwamba tulia tulia bana, we nimekuletea mambo mazuri. Akatoa kadi na kumpatia rafiki yake Laura, akamwambia uje uvae, umependeza. Sasa unaguna nini eh? Mimi nimekuletea kadi, rafiki yako ninaolewa tena na mwanaume tajiri kabisa, vaa upendeze na uje kwenye sherehe. Wakati huo Somkele akawa amekuja. Chinelo akaanza kutupa madongo kwa Somkele, akamwambia Laura kwamba hiyo kadi ni ya mtu mmoja tu, sitaki wadandiaji waje katika sherehe yangu, lione hili linataka kuja kuniharibia sherehe yangu. Chinelo akaondoka huku akiwa anamzomea Somkele. Alipoondoka akamwacha Somkele akiwa anaongea na Laura. Somkele anamwambia Laura kwamba hutakiwi kumwonea wivu mtu yoyote yule mwenye maisha mazuri, hujui anapitia nini. Yaani Chinelo angejua huyo mwanaume Steve jinsi alivyo, wala asingefurahi kwenda kufunga ndoa na mwanaume mnyanyasaji yule.
Cheleko cheleko, ndoa imeshafungwa kati ya Steve na Chinelo. Chinelo yuko live anatamba mtandaoni, anawaambia watu wake kwamba amefunga ndoa na mwanaume tajiri sana. Wakati yuko live, Steve akachukua hiyo simu kwa hasira sana. Steve akachukua simu na kuanza kutoka live, akaanza kusema maneno haya: mimi sipendi kabisa mambo ya mitandao ya kijamii. Wakati anaongea hivyo, akamwambia Steve kwamba kwani nimefanya kosa gani? Si niko naongea na followers wangu. Akamwambia mimi sitaki, mimi napenda maisha yangu yawe private, sipendelei kabisa mambo ya mitandao. Mimi ni mtu mwenye masharti, naomba unisikilize kila kitu ambacho nitakwambia. Mambo ya mitandao sio mambo yangu kabisa. Haya basi, nipatie simu yangu. Steve akagoma kumpatia simu Chinelo, akaivunja simu ya Chinelo. Chinelo akakasirika, akaanza kumpiga Steve. Steve akakasirika sana, akamwambia yaani wewe mwanamke wa wapi wewe? Akampiga, akamwambia unadiriki kunipiga mimi? Mimi Steve napigwa na mwanamke? Tangia lini? Umeona wapi? Sasa nitakufundisha adabu wewe mwanamke. Alimpiga piga sana siku hiyo Chinelo. Kesho yake Chinelo akiwa na majeraha usoni amemwandalia mume wake chakula. Wakati akiwa amesimama, mume wake akawa amezila, hakuongea chochote. Ikabidi sasa Chinelo apige magoti. Mume wake huyu Steve anapendelea sana kuhudumiwa mtu akiwa amepigia magoti. Ni Mungu mtu huyu, anapenda sana kuabudiwa. Wakati amepiga magoti, Chinelo akaanza kumwomba msamaha mume wake, akamwambia kwamba hatajaribu kumkasirisha tena, atasikiliza masharti yote ambayo Steve atampatia. Kwa hiyo anamuomba sana msamaha, hataingia tena kwenye mitandao ya kijamii. Steve akamwambia Chinelo kwamba nimekusamehe, na Chinelo akamwambia Steve kwamba enjoy, kunywa chai yako vizuri. Steve akamwambia Chinelo, kwa nini usikae tunywe wote chai? Chinelo akamwambia hapana, mume wangu, wewe kunywa na enjoy chai yako. Baada ya muda mchache tunamuona Steve akiwa amefungwa kamba. Ina maana Chinelo aliweka kitu katika chai, madawa. Basi bana, Steve analalamika, anamuuliza Chinelo, kwa nini umenifungia na umeniwekea nini katika chakula? Chinelo akamwambia Steve kwamba wewe ni mwanaume mpuuzi kweli, yani wewe unajionaje? Yani una nguvu Mungu mtu yani wewe unanionaje mimi? Unahisi kwamba mimi ni kama Sonkele na yule mke wako wa kwanza? Haisee, wanawake tumetofautiana sana. Wanawake wengine ni majasiri tena wajanja kweli kweli. Mimi ninaitwa Chinelo, nitakufundisha tabia leo, nitakufundisha leo leo jinsi ya kutriti na kuishi na wanawake, na nitakwambia kabisa leo, siku hii ya leo, usije ukajaribu kumnyanyasa mwanamke yoyote na kumpiga mwanamke yoyote. Wewe unajiona mjanja, leo nitakufundisha. Basi bana, Chinelo akaanza kumpiga kweli kweli Steve, akamwambia kabisa, wanawake tumetofautiana, kuna wanawake ni wanyonge kweli kweli, unaweza ukawaonea na ukawanyanyasa, kazi yao ni kulia tu, lakini kuna wanawake wengine ni wajanja, kuna wanawake wengine ni majasiri, tumetofautiana kabisa. Akamwambia kabisa Steve kwamba ukijaribu kuninyanyasa siku nyingine, wala kunipiga au kunipiga, kunidharau kwa namna yoyote ile, umeona simu ile, simu inachukua matukio yote, na nitatuma hii video dunia nzima ione namna ambavyo umepigwa na mwanamke. Toka siku hiyo Steve akawa anafanya usafi ndani. Steve akawa anampikia chakula mke wake huyu mpya ambaye ni Chinelo. Wakati amemwandalia chakula mke wake Chinelo, Chinelo akamwambia Steve kwamba njoo uonje chakula bana, kama umeniwekea sumu je, hebu onja. Steve akaonja, akamrejeshea mke wake juisi. Chinelo akawa ana enjoy tu, enjoy tu. Steve akawa mdogo kama Pilitoni, akawa anamhudumia mke wake, akawa kama kijakazi kwa huyu mke wake Chinelo. Basi bana, hakuwahi tena kumpiga mke wake Chinelo. Chinelo akawa anaishi kama malkia kwenye nyumba ya mume wake Steve, na huyu Steve amepata kiboko yake kweli kweli. Alizoea kunyanyasa wanawake, akakutana na kiboko yake ambaye ni Chinelo, na movie imefika mwisho.
Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada kukuaga, haitakuwa tatizo rafiki yangu mzuri na kupenda sana. Kwa heri.